Pamoja na jitihada za serikali za kuimarisha makazi ya wazee kuwapatia mahitaji muhimu, malazi na chakula bora, lakini bado changamoto inayowakabili kwa sasa ni kuwapatia huduma ya usafiri panapotokezea dharura. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Zungumza na waandishi wa habari katika nyumba za wazee Sebleni, waziri wa uwezeshaji, ustawi wa jamii, vijana, wanawake na watoto, Mheshimiwa Zainab Omar Mohamed amesema fursa imetolewa kwa wahisani kujitolea kusaidia huduma ya usafiri kwa wazee hao ambao utawarahisishia kufata huduma za afya katika hospitali zilizo masafa ya mbali na maeneo wanayoishi.
Changamoto kubwa tulionayo kwa sasa katika nyumba zetu zote tunazowatunzia wazee, Sebleni, Welezo, Limbani, huko nyumba imetengenezwa inang'ara, Pemba na Mazizini nyumba ya watoto, ni ukosefu wa vyombo vya usafiri, yaani magari hatuna. Lakini sio hoja ya chakula wala godoro wala shuka. Tungependa kutoa wito kwa mashirika na makampuni mbalimbali nchini kuangalia uwezekano kama mtu anataka kutusaidia basi atusaidie kupata vyombo vya usafiri, yaani magari, kwa ajili ya kuwasaidia usafiri wazee, hasa pale wanapotaka kufikishwa hospitali na pahala pengine.
Aidha, Mheshimiwa Zainab amekemea tabia ya baadhi ya watu ama vikundi vya watu wanaotembelea katika nyumba za kutunza wazee na kutoa taarifa zisizo sahihi bila ya kukutana na wahusika wakuu kwa kuwapa taarifa sahihi.
Ni pia naomba wananchi wakubali kabla hawajaja hapa kutoa taarifa zao, ni vizuri na inapendeza zaidi wapitie katika wizara yetu ya uwezeshaji, ustawi wa jamii, vijana, wanawake na watoto, ili ikiwezekana tushirikiane kwa pamoja kuja nao katika maeneo haya, sio kuja tu wakakaa pale vibarazani wakaanza kusema maneno yaliyokuwa kwa kweli si maneno mazuri, hayaturidhishi.
Akielezea juu ya huduma ya chakula kwa wazee, mdhamini wa nyumba hizo ndugu Saidi Salim Ahmed amesema wanahakikisha wazee wanapata milo mitatu kwa siku kwa kuzingatia chakula chenye ubora.
Jumatatu wanakula wali, mchicha na mchuzi, yani na samaki. Jumanne wanakula wali kwa haragwe. Jumatano wanakula mseto kwa pweza. Alhamisi wanakula sembe kwa nyama au samaki. Ijumaa ni pilau. Naona Jumamosi wanakula ndizi, yani matunda ile au muhogo.
Bwana Sheha Hamis Sheha na Bi Asa Ali Isa ni miongoni mwa wazee 34 wanaoishi katika nyumba za Sebleni, wanaelezea hali ya mazingira bora iliyopo.
Hili ndio jambo kubwa sana kwangu mimi. Na chakula alhamdulillah, tunaona chakula kinakuja vizuri. Kwa hivyo sasa hivi tunaona mambo mazuri mazuri, lakini isipokuwa tuongezewe fruti zaidi, ndio kitu kikubwa zaidi, na mboga mboga za mchicha mchicha, angalau tuendelee maisha mazuri.
Hivyo mimi nashukuru, tulikuwa tuna shida ya ukuta, tumetiliwa ukuta. Tulikuwa tuna shida ya maji, tumetiliwa hodhi lilo tengi lilipo hapo. Sijafika lakini kwa macho naliona. Yanatoka. Tulikuwa na shida askari tunao wale pale walikuwa hawaji kwa sababu open kwa wazi. Lakini sasa hivi burudani ukipiga ukelele kakufika.
Nikiripoti mimi ni Usimusa, ZBC.